Karibu Mheshimiwa Profesa Mkenda.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba nitoe maelezo ya serikali yafuatayo kuhusiana na hii changamoto ya kweli ya bei ndogo sana ya mahindi hasa katika mikoa ya Ruvuma, Rukwa, Katavi, Nyanda za Juu Kusini kwa ujumla wake. Ni ukweli Mheshimiwa Naibu Spika kwamba mwaka huu tumezalisha ziada ya mahindi mara mbili kuliko ziada iliyozalishwa mwaka jana. Na ni ukweli Mheshimiwa Naibu Spika, hapa katikati tulipata changamoto kidogo ya soko la nchi jirani ambayo wote tulisikia na ambayo hatimaye ilikuja kutatuliwa. Na ni kweli Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka sasa hivi bei ya mahindi baadhi ya maeneo kwa kweli ni ndogo sana, inaleta changamoto na tunaogopa isije kavunja wakulima moyo kwa msimu mpya unaokuja wa kilimo. Serikali imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali. Kwanza, hatujatoa katazo la aina yoyote la kusafirisha mahindi nje ya nchi. Nchi yoyote iwe ni Zambia, iwe ni DRC, Kenya, South Sudan na kadhalika. Na vile vile tumeharakisha sana kasi ya kutoa vibali vya kusafirisha mazao nje ya nchi kwa wale ambao wanataka kuuza. Na pili, Mheshimiwa Spika, tukumbuke wakati tulipopata changamoto hii ya kuuza mahindi nje, Mheshimiwa Rais alifanya ziara ya kitaifa Kenya, na baadhi ya mambo aliyofanya ni kuhakikisha kwamba soko la Kenya linafunguka, na sasa hivi kwa taarifa tu ni kwamba kwa kweli mahindi yanakwenda kwa kasi sana, lakini bado bei haijanyanyuka vya kutosha, hasa mkoa wa Ruvuma, Rukwa, Katavi na upande huu hasa upande wa Nyanda za Juu Kusini. Sisi kwa upande wetu wa serikali, Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko imeingia mkataba sasa hivi na kampuni Mombasa ya kuuza zaidi ya tani 100,000 kwa mwaka ya mahindi, na imeanza kuyasafirisha kuyapeleka Mombasa. Imefungua kituo cha kuuzia mahindi Nairobi, na hivi tunavyozungumza timu inarudi kutoka Juba, Sudani ya Kusini. Wamefunga mkataba, tutakuwa na kituo cha kuuza nafaka ya Tanzania nchini Sudani ya Kusini. Pamoja na hivyo, tuna mkakati bado wa kuingia DRC na nchi nyingine kwa ajili ya kuuza si mahindi tu, lakini pamoja na mchele wetu. Timu nyingine Morocco, Komoro na kadhalika. Komoro tunaenda Zimbabwe na kadhalika. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi tunakamilisha mazungumzo na WFP kwa ajili ya kununua mahindi, lakini itakuwa takriban tani 20,000, pengine sio kiasi cha kutosha sana kubadilisha bei. NFRA na Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko wote wako sokoni na tuliwaagiza wawekeze nguvu zao Nyanda za Juu Kusini, hasa kule ambapo wafanyabiashara sasa hivi hawaendi kuchukua mahindi kuyapeleka, kwa sababu sasa hivi soko lilofunguka sana ni soko la Kenya. Tumeona wengine kwenye clip kwamba fedha walizopata NFRA hazikutosha na ugomvi unatokea wakati wa kuuza, ni kwa sababu bilioni 14 ni wazi kabisa hazikuweza kutosha kununua mahindi hayo na hajakidhi kabisa mahitaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kutoa tu taarifa kwamba maelekezo ya chama wote tumeyasikia, na maelekezo ni sisi tukae na hazina, Wizara ya Kilimo ikae na hazina izungumze specific maelekezo tuliyasikia wote. Napenda kutoa taarifa kwamba mazungumzo yanaenda vizuri sana kwa yale maagizo ambayo tumepewa na katibu mkuu wa chama, na tunatumaini kuyamaliza pengine kabla bunge halijaisha, ili kuja kutoa taarifa kwamba tunaingia tena kazini kwenda kwa ajili ya kununua mahindi ya kulima. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana.
Mheshimiwa Justin Nyamoga, hitimisha hoja yako.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nikushukuru sana wewe mwenyewe kwa kutoa nafasi ili hoja hii mahususi iweze kujadiliwa. Lakini pia niwashukuru wabunge wote waliosimama kuunga mkono hoja na wale waliochangia hoja hii. Mheshimiwa Naibu Spika, zao la mahindi ni zao la biashara, na hii dharura ya kutokea kwamba mazao hayajanunuliwa na serikali ikachukua hatua, mahindi sio zao la kwanza. Yako mazao mengine ambayo dharura kama hizi zilitokea na serikali iliongeza fedha na mazao hayo yakanunuliwa ili kujenga usawa wa Watanzania. Wakulima wa mahindi wana haki pia kama yale mazao mengine ilivyokuwa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naiomba serikali kwamba fedha kwa ajili ya kununulia mahindi ziongezwe kutoka shilingi bilioni 14 zilizotolewa mpaka shilingi angalau bilioni 100 ili kiwango kikubwa zaidi cha mahindi kiweze kununuliwa. Tumesikia maagizo na maelekezo ya chama, lakini kauli ya serikali hapa ni muhimu sana, ili sisi tunapotoka hapa bungeni tukawaambie wananchi. Lakini jambo la pili, ningeomba vituo vya kununulia mahindi viongezwe na kusogezwa karibu na wananchi. Haiwezekani wilaya ya Kilolo isiwe na kituo hata kimoja, watu wapeleke Iringa mjini au Makambako ambapo ni kilomita nyingi tu. Na hii nimetoa mfano mmoja, lakini iko mifano mingi sana ambapo vituo hivi ni vichache na vinamtaka mkulima kusafirisha mazao. Mkulima huyu ana gunia 10, ana gunia 20, ana gunia 2. Kwa namna hii ni kuendelea kuwakandamiza wakulima na huenda tukashindwa kusonga mbele. Jambo la tatu, serikali pamoja na kwamba haijafungua mipaka, mipaka iko wazi, lakini hawa wakulima tunaozungumza si wakulima wasafirishaji. Serikali isaidie katika kuhakikisha kwamba masoko yanapatikana, wanunuzi wanakuja na wananunua mahindi kutoka kwa wakulima hawa wadogo wadogo. Wakulima, wafanyabiashara wanaweza kusafirisha mahindi kupeleka nje ya nchi ni wachache, wakulima wengi ni wadogo wadogo na wanahitaji mapato. Kwa hiyo serikali ifanye hivyo. Lakini jambo la nne, ninaiomba sasa serikali kwa kujua kwamba hali ya ununuzi wa mahindi ni duni, kwa kujua kwamba tuko kwenye maandalizi ya kilimo mwakani, ifanye haraka kuhakikisha kwamba bei za pembejeo zinashuka, kwa sababu kama mahindi tunauza kwa kilo shilingi 250 hadi 300, na mwezi Oktoba tunaanza kulima mahindi na tunahitaji mbolea, wakulima hawa watawezaje sasa kununua mbolea kwa ajili ya mwakani? Kwa swala la mbolea pia tuhakikishe kwamba serikali ihakikishe kwamba hizo bei zinashuka mapema. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ningependekeza kwamba haya ambayo nimeyapendekeza yawe ni maazimio ya bunge hili ili serikali iweze kuyafanyia kazi na ili wananchi wetu waliotutuma hapa bungeni waweze kunufaika na serikali yao. Na mimi nina uhakika kwamba kama NRFA itarundika mahindi mengi, na yenyewe itafute masoko, iuze, ipunguze, inunue mengine. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuweza kutoa hoja hii.
Mheshimiwa Nyamoga, kwa sababu tunaendelea kujifunza kanuni, unatoa tena hoja.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Tukae. Sasa kabla sijawahoji juu ya maazimio ambayo ameyataja hapo Mheshimiwa Justin Nyamoga, Mheshimiwa Waziri Mkuu tuko naye hapa bungeni, pengine ana jambo la kusema kabla sijalihoji bunge.
Mheshimiwa Naibu Spika, Waheshimiwa wabunge, serikali imesikia kilio hiki na serikali ilianza zoezi la kununua mahindi kupitia Bodi ya Mazao Mchanganyiko kwa takriban mwezi mmoja sasa. Lakini tulichojifunza kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wa Kilimo alivyoeleza kwamba mwaka huu uzalishaji umekuwa ni mkubwa, na kwa hiyo serikali tumeendelea kuweka utaratibu wa kununua mazao haya. Moja ni kwa serikali yenyewe kwenda kununua kama ambavyo tunafanya kila mwaka kupitia Bodi ya Mazao Mchanganyiko pamoja na NFRA ambayo huwa inaweka akiba ya chakula ya taifa kwa ajili ya matukio yetu ya ndani, au inapotokea majirani wanapata matukio, NFRA ndio inashughulikia. Lakini pia kupitia uzalishaji huu tumezungumza na mataifa ya jirani. Mheshimiwa Waziri ameeleza, tumezungumza na Sudani Kusini, tumezungumza na Kenya na Mheshimiwa Rais alikuwa pale, tumezungumza na nchi jirani kama Burundi. Ni kweli kwamba nchi hizi nazo pia zimelima mazao haya na wamezalisha pia, Kwa kiwango cha kuagiza na kununua nchini kwetu sio kikubwa sana kama miaka mingine ambako wanapata madhara ya hali ya hewa na kununua chakula kingi zaidi nchini kwetu. Hata hivyo, haya yote hayawezeshi sisi, hayatufanyi sisi tushindwe kununua mahindi haya. Kama ambavyo tuliwapa taarifa wiki mbili zilizopita, serikali ilitoa bilioni 14, tumeipa NFRA. Wiki iliyopita nilijibu swali hapa la upungufu wa vituo na serikali ina msimamo gani juu ya kuongeza vituo. Tulishaagiza NFRA pamoja na bodi ya mazao mchanganyiko kufungua matawi kila wilaya ili irahisishe kuwafikia wakulima kwa ukaribu zaidi. Sasa hivi bado mahindi ni mengi. Mkakati wetu ambao tumeufanya, tumeshaomba fedha hazina tuweze kuongezewa fedha kutosha kwa lengo lile lile la kuweza kununua mahindi. Kwa hiyo ombi ambalo tayari tumeliomba na tumekuwa tukiwasiliana hapa na Mheshimiwa Waziri yuko safarini ambaye tumekuwa tunawasiliana kwa ukaribu. Nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge na Watanzania wote, hasa wakulima mazao haya, zao hili la mahindi wa mikoa hii ya nyanda za juu kusini, kwamba kesho tutakapokuwa hapa, kabla tujahitimisha bunge, serikali itatoa taarifa kamili juu ya utaratibu utakaotumika kununua mahindi haya kutoka mikononi mwa wakulima. Malengo ya serikali mazuri, tunatamani wakulima waingie kwenye msimu huu wa kilimo kwa ajili ya mwakani, na wakulima waendelee kutegemea zao hili kwa matumizi yote mawili, chakula lakini pia hata biashara, ambako pia zao hili linatumika kama zao la biashara. Kwa hiyo tuwape faraja wa Tanzania kwamba serikali ipo, serikali yenu sikivu, na hili ambalo waheshimiwa wabunge hapa mmelizungumza tumesikia, na kesho tutatoa taarifa serikali, na sina mashaka taarifa ambayo tutatoa kesho ni ya kuwapa matumaini wakulima ili waendelee na mikakati yao ya kulima. Jambo la pili ni lile ambalo nimelieleza hapa wakati wa maswali ya papo kwa papo kuhusiana na upatikanaji wa pembejeo hasa kwenye eneo la mbolea. Tumeeleza, naomba nirudie tena kwamba uzalishaji, mahitaji ya mbolea mwaka huu duniani kote ni makubwa na amezidi uwezo wa uzalishaji wa viwanda vyetu vilivyopo. Serikali ilijua hili na tukachukua hatua mbalimbali za muda mfupi na za muda mrefu. Hatua ya muda mfupi ambayo tumeichukua ni ile ambayo tumetoa fursa kwa Watanzania wafanyabiashara kuagiza mbolea kutoka popote duniani ili kuileta hapa nchini, tukiamini kwamba kwa ushindani huo ambao utaufanya tunaweza kupunguza angalau wimbi la upandaji wa bei ya mbolea duniani, ambako pia na hapa kwetu nchini tunapata athari hiyo. Lakini mbili, mpango wa muda mrefu ni ule ambao tumeusema wa kuwasihi, kuwaomba, kuwapa fursa wawekezaji kutoka nje kuja kuwekeza viwanda vya mbolea hapa nchini. Na nimeeleza hapa kwamba mwezi mmoja uliopita nilikuwa nchini Burundi kwa lengo la kukutana na mwekezaji wa uzalishaji wa mbolea, na tayari amekubali na tumempa eneo hapa Dodoma, anaanza kujenga eneo la Nara. Tutakuwa na kiwanda kikubwa sana cha uzalishaji wa mbolea hivyo, pamoja na wengine ambao tumeendelea kuzungumza nao. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo wiki tatu mwezi mmoja uliopita alikuwa nchini Morocco, amepata nafasi ya kuzungumza na wawekezaji wa mbolea, lakini pia na wao wanasambaza mbolea duniani ili tupate mgao wa kutosha. Yote haya ni tunamlenga mkulima aweze kulima kilimo mazao yake akitegemea kwa kutumia pembejeo ambayo sasa tunaifanyia jitihada. Kwa hiyo mbinu zote hizi zinalenga kuboresha kilimo nchini. Kwa hiyo naomba niwasihi Mheshimiwa Naibu Spika, kesho serikali itakuja na kauli yake hapa kwa ajili ya jambo hili. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa ufafanuzi huo. Japokuwa tutakuwa tukisubiri hiyo taarifa sisi kama wawakilishi wa wananchi, lakini sasa hoja yetu inabidi ifungwe kwa mimi kuwahoji waheshimiwa wabunge. Na sasa nitawahoji katika maazimio yale ambayo ameyaleta Mheshimiwa mtoa hoja, Mheshimiwa Justin Nyamoga, wanaoafiki azimio la Bunge kwamba mosi, pesa ziongezwe; pili, vituo vya kununulia mahindi viongezeke; Tatu, mipaka ya nchi ifunguliwe ili wafanyabiashara waweze kupeleka mahindi yao nje. Na nne, bei za pembejeo zishuke kabla ya msimu unaokuja. Waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Hawapo. Waheshimiwa wabunge, alisimama Mheshimiwa Justin Nyamoga kwa mujibu wa kanuni ya 54 akatoa hoja ambayo niliridhika kwamba ni hoja ya dharura kuhusu ununuzi wa zao la mahindi. Waheshimiwa wabunge, mmepata kuchangia na yeye amepata fursa ya kuhitimisha hoja yake. Sitarejea hayo kwa ajili ya muda. Na sasa bunge limeshaazimia hayo mambo manne ambayo nimetoka kuwahoji hapa, na bila shaka katika taarifa atakayokuwa anaitoa Mheshimiwa Waziri Mkuu siku ya kesho, maazimio haya ya bunge yatapata ufafanuzi. Kwa hivyo kwa ujumla tuseme bunge limeazimia siku ya leo kuhusu zao la mahindi kwamba serikali iongeze pesa ili wakulima waweze kuuza mahindi yao, lakini pia vituo vya kununulia mahindi viongezeke ili wakulima wasiende mwendo mrefu kwenda kuuza mahindi yao. Tatu ni mipaka ya nchi ifunguliwe ili wafanyabiashara waweze kwenda kuuza, lakini pia wale wanaotaka kuja kununua waweze kuja, na pia bei za pembejeo zipungue bei kabla msimu wa kilimo haujaanza. Kwa hiyo hayo ndio yaliyokuwa maazimio ya bunge kwenye hoja hii ya ununuzi wa mahindi.